Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Kwenye Ardhi Yenye Laana iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Amani pamoja na Ino kupotea ndani ya kitabu pamoja na Godi, wote walikwenda kutokea kwenye upande wa ardhi yenye laana ya Gondwaland. Godi yeye alikuwa ameshikiliwa na mtawala wa Gondwaland, lakini akina Amani pamoja na Ino wao walikuwa wameshikiliwa na akina Imelda, ambao hawa tunakumbuka vyema kabisa kwamba waliwasaliti hapo mwanzo na kuwakimbia. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea hapa? Na tunajua kabisa kwamba ili kitabu hiki kiweze kukurejesha tena duniani, basi ni lazima upite mwaka mzima ukiwa kule kule katika ardhi iliyolaaniwa. Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii na mimi ninaitwa Felix Mwenda. Amani alibaki alikuwa ametoa macho yake na kumtazama tu Imelda, na awali alijua kwamba mwanamke huyu pengine alikuwa anatania, lakini alianza kuamini kwamba kweli mwanamke huyu alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Ilikuwa ni mara baada ya kuona panga taratibu lilikuwa linakwenda shingoni mwake. Alikula kabali moja ya hatari kweli kweli, na panga lilikuwa limewekwa usawa wa koromeo lake, na mwanamke huyu alikuwa na hema kwa hasira akihitaji kumwaga damu. Imelda, subiri kwanza, nitakueleza ukweli. Amani alianza kujitetea vile. Nahitaji kujua kitabu kiko wapi? Imelda aliuliza vile swali, na huku alikuwa anazidi kukanza mkono wake uliokuwa na panga kusogelea shingo ya Amani. Amani akaona sasa kuna kuelekea ilikuwa ni kufa tu ama kukata roho kabisa. Haraka kamwahi Imelda na kisha kuanza kujitetea, na huku alikuwa anazungumza ukweli. Mimi najua kabisa kitabu kiko wapi Imelda, mimi najua. Amani alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo kiasi cha kumfanya Ino naye abaki alikuwa anashangaa. Hivyo jamaa una wazimu ama? Ino aliuliza vile kwa mshangao, kwa sababu hakutaka kueleza ukweli akina Imelda kwamba kitabu kiko wapi, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa ya kukipata hicho kitabu, kwa sababu kilikuwa ni kitabu ambacho kilikuwa na thamani kubwa sana kwenye ulimwengu wa kawaida. Ino hakujali kabisa uhai wa mwenzake wala mateso ambayo alikuwa anapata kutoka kwa Imelda. Alichokuwa na waza yeye na kupata hicho kitabu ambacho kilikuwa kimepotea na Godi. Hawakujua kabisa Godi alikuwa ameangukia wapi, lakini walikuwa wanajua fika kabisa kwamba yuko huku huku ambako wao walikuwa wameangukia. Amani, Ino pamoja na Imelda pamoja na watu wake wote walikuwa na kifahamu hicho kitabu, tabia zake na jinsi kilivyo pia. Na ndio maana wakina Ino walikuwa na imani ya kwamba Godi yuko kwenye hiyo ardhi, kwa sababu kama mkichukuliwa wote kwa pamoja na kitabu hicho, basi lazima mtakwenda kutupwa katika eneo moja, sema mtatofautiana mazingira tu kutokana na muda mliochukuliwa. Kaa kimya wewe. Bidada mmoja aliyekuwa na sura ngumu kwelikweli ya kuuzia sumu alizungumza pale, na huku alikuwa anamshindilia kibao kitakatifu Bwana Ino mpaka akajikuta alikuwa anatema damu. Safi sana Jida. Imelda alisikika alikuwa anampongeza vile mtu wake mara baada ya kumtanika Ino kibao kizito. Nahitaji kujua kitabu kiko wapi. Imelda aligeuka kwa Amani na swali kama hilo. Kuna fala moja hivi amekuja huku na ndiye mwenye hicho kitabu. Amani alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Imelda usoni kuonyesha kwamba ni kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Una uhakika na hiki ambacho anazungumza? Ndio Imelda, ni ukweli kabisa anazungumza. Alizungumza vile Amani, na kisha haraka haraka Imelda alimsukuma Amani na kwenda kuanguka chini, na huku alikuwa na hema kwa kunusurika kufa, kwa sababu zilikuwa zimebakia sekunde chache roho yake itolewe kwenye mwili wake kwa kutumia lile jambia. Wafungueni twende nao kambini hawa. Imelda alitoa amri vile, na huku alikuwa anasimama juu ya kijiwe kimoja na kutazama usawa wa eneo ambako ndiko ilipo kambi ya mfalme Gando, na ndiko huku ambako alikuwa ameshikiliwa kijana Godi. Mara baada ya Jida pamoja na wenzake kufanikiwa kuwafunga vizuri mikono pamoja na kamba yake na Amani, ndipo sasa safari ya kurejea kule kwenye kambi yao ilipoanza, na huku kila mmoja alikuwa kimya tu, na watuhumiwa hao walikuwa wako katikati ya kundi hili la wanawake.
Hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza kutoroka mahali hapo, kwa sababu kama utajaribu kufanya hivyo basi jua kabisa kwamba risasi ama mishale ama panga kabisa vyote vitakuhusu na kupoteza kabisa maisha yako kizembe kama sio kijinga kabisa. Msafara huu ulikuwa ni mrefu kidogo, na kila ambapo alikuwa anazidi kusogea mbele ndivyo kundi la wale wanawake lilivyokuwa linazidi kuongezeka zaidi. Walikuwa kumbe ni wanawake wengi kwenye huo msafara. Wengine walikuwa wamejificha kwenye mawe na baadhi ya vichaka kwa ajili ya usalama zaidi wa wenzao, ambao hawa ndio walikuwa wamekwenda pale kuwachukua kina Amani pamoja na Ino. Tukiachana sasa na habari za kina Amani pamoja na Hino na huko ambako alikuwa anapelekwa, sasa turejee kwa Mwamba Godi ambaye huyu bado alikuwa ameshikiliwa na hawa watu wabaya waliokuwa wanaongozwa na mzee mzima Huki Gando. Bado mzee mzima alikuwa ameshikiliwa tu na wale watu wa kabila la Gondwa, na walikuwa wanaonekana kabisa kwamba ni watu aina ya kipekee kabisa, na hata mila zao na lugha pia zilikuwa ni za kutisha kiasi cha kumfanya Bwana Godi abaki alikuwa anashangaa tu muda wote kuhofia maisha yake. Alikuwa bado tu amefungwa kwenye eneo ambalo alikuwa amefungwa mwanzo, na huko nako watu wote walikuwa wamesambaa, kila mmoja alikuwa anaendelea tu na shughuli zake kama kawaida. Godi alijaribu sana kutafakari na kutazama kama kuna sehemu ambayo itamsaidia kuokoa maisha yake, lakini bado aliona kwamba ni matatizo matupu yalikuwa yamewazunguka. Aliwatazama wale viumbe wengine waliokuwa wamefungwa wote pamoja, akaona ndio kwanza hawana mawazo yoyote ya kujikomboa kutoka kwenye lile eneo. Hapo ndipo sasa ndugu yetu Godi alipozidi kuchanganyikiwa zaidi. Wakati ametulia tu anawaza na jinsi gani ataweza kuokoka kwenye hilo eneo, huku nako alionekana walinzi wa ngome ile walikuwa nakatiza huku na huku kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa imara zaidi. Ilikuwa ni ngome ambayo ilikuwa imechakaa tu, lakini kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa inaonekana inaweza kudhihirisha kabisa kwamba enzi zake ilikuwa ni ngome kubwa na ya kuogopwa na watu. Na ukifikiria historia yake, na kweli kabisa ilikuwa ni ngome kubwa iliyokuwa inaongozwa na wafalme wenye uchu wa mafanikio na kutaka mambo makubwa ulimwenguni. Bado majengo yao yalikuwa yanaonekana kabisa mpaka sasa. Ama kweli wajenzi ama mainjinia wa miaka hiyo walikuwa wana ustadi wa hali ya juu kweli kweli, kwa sababu yalikuwa ni majengo makubwa na imara kweli kweli, na yalikuwa yamedumu kwa muda mrefu wa miaka bila kuonyesha hitilafu yoyote. Huku Bwana Godi akiwa anajifikiria tu na kuona ni vipi anaweza kujikomboa kutoka mikononi mwa hilo kabila la Wangondwa. Huku ndani sasa nako alionekana mfalme ama kiongozi wao mkubwa, na Huki Gando alikuwa anafanya mazungumzo na walinzi wake wakuu. Swala kubwa ambalo alikuwa analizungumzia hapa ilikuwa ni kuhusiana na kwenda kulikomboa bwawa lao ambalo hili lilikuwa limeshikiliwa na wale wanawake Black Woman, sambamba na kurudisha ardhi yao iliyoweza kuporwa na himaya nyingine mara baada ya utawala wao kuishiwa nguvu. Lakini mtukufu, kupigana na wale watu ni hatari sana kama bado hatujajua ni jinsi gani ya kuweza kuwakabili. Alisikika vile jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Bandu akizungumza kwa lugha ya kwao. Unazungumza upuzi gani mbele yangu bwana Bandu? Aliuliza vile Huki kwa hasira na hamaki kweli kweli. Lakini mtukufu, hiki ambacho anazungumza Bandu ni sahihi kabisa. Alisikika mkuu wa majeshi ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Chongi alikuwa anaunga mkono hoja ya mwenzake. Na unasemaje wewe? Aliuliza vile mfalme Huki Gando kwa mshangao. Macho alikuwa ameyatoa kweli kweli kwa kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia kutoka kwa mkuu wa majeshi wake. Ni kweli kabisa anachokizungumza mkuu. Chongi alikuwa anazidi kusisitiza vile. Muda wote walikuwa wanazungumza kwa ile lugha yao ambayo walikuwa wanaijua wenyewe. Bwana Huki Gando kwanza kabisa aliganda na kutafakari yale maneno ya mkuu wake wa majeshi, kwa sababu kusema ukweli kabisa hakuwa ametarajia kusikia swala kama hilo. Na mbaya zaidi, huyo ndiye mtu ambaye alikuwa anamwamini kuliko wanajeshi wake wote. Hakuwa na la kupinga, kwa sababu kama akimpinga huyo mtu basi hakuna kitu ambacho kitakachofanyika kwenye jeshi, maana ndiye mtu mwenye uwezo mkubwa kweli kweli wa kuongoza jeshi kwenye kila vita. Bwana Huki Gando alikaa chini kwa uchovu, na huku alikuwa anashusha pumzi nzito, na mkono wake mmoja ulikuwa kichwani mwake kuonyesha kwamba alikuwa na mawazo mengi kufikiria swala hilo. Kwa hivyo sasa tunafanyaje hapa? Bwana Huki Gando mfalme mwenyewe aliuliza vile, na huku alikuwa anawatazama watu wake. Tunahitaji kutumia akili kubwa kurudisha bwawa letu kusudi tuweze kujijenga upya.
Chongi alizungumza vile kwa upole na macho yalikuwa kwa Huki tu. Ni njia gani hizo ambazo tunatakiwa kulipata ile bwawa kwa sasa, kwa sababu hali yetu ni mbaya sana? Huki aliuliza pale swali kwa utulivu na kuonekana kabisa kwamba alikuwa na mahitaji makubwa na hilo bwawa. Njia ya kwanza kabisa hapa mkuu, nafikiri ni kufanya mazungumzo na wale watu. Bandu alizungumza vile kwa kusita na huku alikuwa anamtazama Huki. Unasemaje wewe? Yaani sisi wanaume kabisa tukae kwenye mazungumzo na wale wanawake? Huki aliuliza vile kwa hasira na mshangao, na huku macho yake alikuwa ameyatoa. Ni kweli kabisa kile ambacho anazungumza mfalme. Chongi alidakia vile tena na kumfanya Huki ashtuke na kumgeukia. Hivi nyinyi leo mna lengo moja, si ndio manake? Huki aliuliza vile na macho yake alikuwa ametoa kwa Chongi. Nini sasa maana ya kuwa hapa mfalme? Chongi aliuliza pale swali kwa mfalme wake. Unauliza swali gani la namna kama hiyo Chongi? Aliuliza pale swali Huki kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ni swali dogo tu mfalme, ambalo linaweza kukupatia majibu ambayo atafanya kusikiliza ushauri wetu. Chongi alikuwa anaendelea kuzungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Basi sawa, nimekuelewa. Aya, mlikuwa mnataka kusema kwamba? Alizungumza pale Huki Gando ili mradi awe mpole tu na kutulia kwenye kiti chake. Tunahitaji kuzungumza nao kwanza mezani kuhusiana na kutuachia bwawa letu. Bandu alikuwa anaendelea kuzungumza vile. Halafu mara baada ya hapo, nafikiri kupitia kikao hicho tunaweza kujua kwa ukaribu silaha zao wanazozitumia, na hiyo itatusaidia sana sisi kuweza kuiba ujuzi na kutengeneza za kwetu pia. Bandu alizungumza vile tu kwa msisitizo na kumfanya Huki atulie, na kichwani mwake alikuwa anaanza kujua kwamba Bandu kumbe alikuwa na kitu cha maana, ndio maana alikuwa anazungumza vile. Kumbe ni wazo zuri eh? Huki aliuliza vile. Ni wazo zuri sana mtukufu mfalme, na kama endapo maongezi ama mazungumzo yatakapofeli, basi tutaweza kuwavamia na kuwaondoa kwenye eneo letu kwa kutumia silaha ambazo tutakuwa tumeshaiba ujuzi kutokea kwao. Chongi alizungumza vile na macho yake alikuwa kwa Huki ambaye ni mfalme wake. Kwa sasa tutaiba vipi wa utaalamu wao wakati ni wanawake hatari sana na hawataki kabisa kusogeleana na watu wa jamii nyingine? Huki Gando alikuwa anaendelea tu kuuliza maswali kusudi apate kujua zaidi. Jambo litakuwa ni rahisi sana hilo mtukufu mfalme. Bandu alizungumza vile na huku alikuwa amesimama vizuri na kwa kujiamini tu. Huki alikaa vizuri kwa maana kwamba aliona kama swala ambalo lilikuwa linamuumiza kichwa muda mrefu linakwenda kupatiwa tiba kama sio ufumbuzi kabisa. Ni kwamba wakati tunafanya mazungumzo ambayo tutakuwa tunawaeleza kwamba ni mazungumzo ya amani, huku upande wetu tutawapandikiza askari watakaokuwa wanaendelea kufanya upelelezi ndani ya kambi yao, na kama ikiwezekana tukimpata hata mmoja tunakumteka, basi itakuwa ni rahisi sana kwetu. Bandu alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli. Safi sana. Mfalme Huki akajikuta alikuwa anarupuka vile kwa furaha na kusimama kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Kuna vijana tumeshawaandaa kwa ajili ya hiyo kazi, mtukufu mfalme, na tunasubiria tu kwa sasa kufanya mawasiliano na viongozi wa upande wao ili kusudi tupate kujua tunakutania wapi kwa ajili ya hayo mazungumzo. Chongi alikuwa anazidi kusisitiza vile. Basi sawa, hakuna shida, kazi nzuri sana hiyo. Mfalme Huki aliunga mkono jambo hilo na kubaki mwenye tabasamu. Mara baada ya mazungumzo kuisha, sasa Mfalme Huki aliruhusu akina Chongi kuondoka, na huko yeye alikuwa anabaki mwenyewe tu na kuwaza na kuwazua juu ya hilo swala la kurudisha bwawa lao la maji ambalo hili lilikuwa linashikiliwa na wale Black Woman. Huki alitoka ndani na kisha kwenda moja kwa moja kule ambako alikuwa amefungwa akina Godi. Alisimama na huku alikuwa anacheka kwa furaha na kwenda kuchukua mjeredi. Alikuwa anacheka muda wote tu bwana Huki, na huku alikuwa anautengeneza ule mjeredi vizuri katika mkono wake. Alikuwa anajiandaa kwenda kuwatandika viboko akina Godi. Huyu mshenzi atoka amechanganyikiwa au? Bwana Godi alikuwa anajiuliza vile maswali tu, na huku alikuwa anamtazama Huki ambaye huyu alikuwa anazidi kuwasogelea zaidi. Hakutaka hata kuzungumza mambo mengi. Alichofanya ilikuwa ni kuanza kushusha mijeredi kwa kila mtu, akianzia kwenye vile viumbe vingine ambavyo hivi vilikuwa vimefungwa mwanzo.
Alikuwa anachapa kwa nguvu zake zote, na huku alikuwa anamsogelea Godi ambaye huyu alikuwa amefungwa pia. Godi alianza kutetemeka kwa sababu wale wenzake ambao walikuwa wamefungwa kwenye ile eneo walikuwa nasikika, walikuwa nalia kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Hiyo ilikuwa na sheria kwamba mijeredi ilikuwa inauma kisawasawa. Mara baada ya sekunde chache alikuwa sasa ameshafikiwa yeye, na mjeredi mzito ulikuwa umetoa mgongoni mwake na kisha ukamwachia maumivu makali kweli kweli yaliyomfanya atoe kelele za kilio kwa maumivu. Wakati Godi analia tu huku nako Kigando, yeye kwake ilikuwa ni kicheko, kwa sababu alikuwa anafurahia vilio vya wale ambao alikuwa anawachapa. Hiyo ilikuwa ni starehe yake aliyokuwa anaipata mara baada ya kusikia kwamba uwezekano wa kwenda kurudisha bwawa lao la maji upo, na ndio akaamua kuja kujifariji na kujifurahisha kwa kuwatandika mijeredi hawa watu. Yaani kilio cha wengine yeye kwake ilikuwa ni kama furaha na kujiburudisha. Mara baada kuona kwamba alikuwa anaelekea kushinda vita ambayo hii ilikuwa inamtesa kwa miaka mingi. Basi hilo ndilo lilikuwa ni zoezi lake mpaka pale alipojiona kwamba yeye mwenyewe alikuwa ameridhika na kufurahisha nafsi yake, akaacha na kisha kutupa mjeredi chini na kuacha wengine walikuwa na maumivu pamoja na majeraha migongoni mwao. Godi alikuwa hana hamu kabisa, kwa sababu huko mgongoni kwake kulikuwa kuna majeraha na damu zilikuwa zinamtoka mpaka kumlowanisha kabisa na nguo zake ambazo alikuwa amevaa. Tukirejea sasa huku duniani, huku kwenye dunia yetu, alionekana Goroli alikuwa anaingia kituo cha polisi na alikuwa anaongozana na askari polisi ambao hawa walikuwa wanamlinda kwa ukaribu zaidi, kwa sababu walikuwa bado wanahitaji kupata maelezo yake kwa kina kuhusu kupotea kwa mpenzi wake Godi. Walifika mpaka ndani ya kituo cha polisi na kuanza mazungumzo naye kwa kina, na walikuwa wako makini kweli kweli, kwa sababu hata wao vichwani mwao walikuwa wamechanganyikiwa kwa upotevu wa namna kama ile. Unasema kwamba Godi ni nani yako? Mkuu wa kituo cha polisi aliuliza pale swali, na huku alikuwa anaendelea tu kuandika baadhi ya maelezo kwenye karatasi yake. Ni mpenzi wangu. Una muda gani naye tangu mwe wapenzi? Tuna miaka karibia 4 sasa afande. Goroli alikuwa anajibu vile kwa kujiamini tu. Mlishawahi kugombana hivi karibuni pengine? Hapana, hatujawahi kugombana. Na sijui wala sikumbuki mara ya mwisho ni lini mimi naye kugombana. Unafanya kazi gani? Mimi ni mwigizaji wa filamu lakini pia ni mwandishi wa habari. Na mpenzi wako pia anafanya kazi wapi? Anafanya kazi kwenye kiwanda cha kuchakata makaratasi. Okay. Unaweza kujua labda ana urafiki na kina nani? Mkuu wa kituo cha polisi alikuwa anaendelea kumswali kama swali bidada Goroli. Kusema kweli kabisa afande, hiyo inaweza kuwa ngumu sana kwangu kujua, kwa sababu sijawahi kabisa kumwona akiwa na marafiki, labda wafanyakazi wenzake tu wa kule ambako anafanyia kazi. Unaweza kunihitaji hata wawili kati ya hawa wafanyakazi wenzake, unawajua wewe? Ndio najua, alijibu vile Goroli bila wasiwasi. Basi nitajie, alizungumza vile mkuu wa kituo cha polisi, na huku alikuwa anaandaa kalamu yake na wino kusudi apate kuandika. Kuna mmoja anaitwa Frank na mwingine anaitwa Saidi. Nafikiri hao ndio wanaofahamu na mara nyingi huwa pamoja wakiwa kazini na hata wanapotoka kazini pia. Unasema kwamba Frank na Saidi sio? Mkuu wa kituo aliuliza vile swali kwa msisitizo. Ndio afande, au ndio mimi ninawafahamu. Na ndio Godi mara nyingi alikuwa anawazungumzia hata pindi ninapokuwa naye mimi. Basi vizuri. Na huwa anapendelea sana kutembelea maeneo gani na huwa anatumia kilevi chochote pengine? Aliuliza vile swali mkuu huyo wa kituo cha polisi. Kidogo swali hilo la mkuu wa kituo lilimfanya Goroli agande na kusita kuzungumza, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba mpenzi wake Godi alikuwa ni mlevi na huwa anapenda kabisa kwenda katika maeneo ya kucheza kamari. Unaweza kunieleza pia? Mkuu wa kituo alisisitiza vile. Usijali kabisa binti, kwa sababu hapa tupo kwa ajili ya kufanya jitihada za kumpata mpenzi wako Godi. Ndio huwa anakunywa pombe na kuna kingine pia? Ndio afande. Ni kitu gani hicho? Huwa anapenda sana kucheza kamari mida ya jioni akiwa ametoka kazini, na sio mara zote, lakini kama siku akiwa na pesa lazima akacheze.
Okay, sawa, alizungumza pale huyu mkuu wa kituo, na huku jamaa alikuwa anamtazama usoni Glory kuona kama kweli alichokuwa anazungumza kilikuwa na ukweli ndani yake. Glory alitulia tu na usoni mwake alikuwa anaonekana kwamba hana amani kabisa. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya kutoa ukweli wa mpenzi wake, na kila siku alikuwa anagombana naye kuhusu swala hilo la kucheza kamari pamoja na kunywa pombe. Sawa, sasa hapa tunaweza kupata hata mwanzo wa kuanzia ili kusudi tujue jinsi gani ya kumpata mpenzi wako, alizungumza vile huyu afande, na huku alikuwa anafunika karatasi yake vizuri na kuweka kalamu yake mezani. Anaweza kupatikana kweli afande? Glory aliuliza vile swali kwa hisia kweli kweli. Usijali kabisa binti, sawa. Hii ni kazi na nakuhakikishia kwamba atapatikana tu. Hakuna chochote ambacho kinashindikana mikononi mwa jeshi la polisi. Mkuu wa kituo huyo alizungumza vile na huku alikuwa anamtuliza Glory. Glory alitoka kituoni na huku alikuwa anabanya mawazo mengi juu ya mpenzi wake Godi, kwa sababu hakuwa anajua kabisa na wapi ambako alikuwa amekwenda, na ukizingatia polisi na wao pia mwanzo walimwambia kwamba alikuwa amepotea katika mazingira tata. Alipotoka nje ya kituo, Glory alisimamisha taksi na kisha kuingia. Aliondoka zake kwenda kurudi nyumbani kwake ili kusudi kupata angalau kujipumzisha, kwa sababu kichwa chake pamoja na akili vilikuwa vimechoka mno. Nje ya nyumba alionekana askari alikuwa anagonga mlango na kutulia kwa muda, na kisha mlango ulifunguliwa. Alionekana mvulana mmoja ambaye huyu alikuwa anavuta sigara, alikuwa anatoka na kisha kumpulizia askari usoni moshi. Kwanza askari akajikuta alikuwa amebaki ameduaa tu na kumtazama jamaa huyu ambaye alikuwa na mwili mkubwa na alikuwa amejichafua tatu katika kila kona ya mwili wake, na muda huu alikuwa yuko kidali nje na maziwa yake alikuwa anacheza cheza tu kwa mbwembwe. Habari yako? Askari alisalimia vile. Habari nzuri, jamaa alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli na kuweka tena kipisi chake cha sigara mdomoni na kisha alivuta pafu kadhaa. Samahani kwa usumbufu kijana. Askari alianza kujiumauma mwenyewe kwa sababu ya ule mwili ambao alikuwa amekutana nao mbele yake. Bila samahani, karibu tu afande, jamaa alijibu vile kwa kujiamini na kutoa moshi wa sigara kinywani mwake. Bila shaka wewe ndio Mr. Frank, sio? Ndiyo, ndio mimi. Vipi, kuna tatizo lolote? Kuna jambo kidogo hapa haliko sawa, alizungumza vile huyu afande, na huku alikuwa anatoa picha ya Godi na kumkabidhi huyu bwana Frank. Kwamba ndio unamaanisha nini afande? Frank aliuliza vile, na huku alikuwa anapokea picha ya rafiki yake na huku alikuwa na mwenye mshangao. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha, askari alijibu vile, na huku alikuwa anamtazama Frank kwa umakini kweli kweli. Unasema kwamba amepotea? Ndio. Sasa inawezekana vipi na wakati jana tu tulikuwa naye kazini? Amepotea usiku wa kuamkia leo. Hapana kabisa afande, hapana. Franki alizungumza vile na huku alikuwa anaingia ndani na kwenda kuvaa fulana yake na kisha alitoka nje kuambatana na huyu askari. Kwa sasa sisi tumekuja kwako kusudi tuweze kupata maelezo yako ili kusudi tujue kama alifika kwako jana mara baada kutoka ofisini ama la. Askari huyu alizungumza vile na huku alikuwa anapiga hatua kwenda kwenye gari yake na huku Frank alikuwa yuko nyuma yake. Mimi niliachana naye jana mara baada kutoka ofisini, lakini akaniambia kwamba atakwenda nyumbani kwa mpenzi wake na hata uwa wakati ananunua mimi nilikuwa naye pia. Franki alikuwa anazungumza vile na kuzidi kuingia ndani ya gari ya polisi na huko polisi wengine walikuwa wamekaa wakimtazama. Mbona hata mpenzi wake anasema kwamba yeye hafahamu na jana hakuonana naye? Askari alizungumza vile na huku alikuwa anakaa pembeni ya Franki. Kivipi sasa? Franki aliuliza vile na huku usoni mwake alikuwa ni mwenye mshangao. Gari hili la polisi likawashwa na kuondoka, na huku Franki alikuwa anaendelea tu kuzungumza na askari juu ya Godi, na wakati huo walikuwa wanakwenda nyumbani kwa Saidi ambako wote walikuwa nafikiria pengine bwana Godi atakuwepo huko kwa rafiki yake mwingine Saidi. Safari haikuwa ni ndefu sana, kwa maana kwamba nyumbani kwa bwana Saidi na pale ambapo alikuwa anaishi Franki hakukuwa na umbali sana, na moja kwa moja walikwenda kusimama mbele ya nyumba ambayo Saidi alikuwa anaishi. Waligonga mlango na kisha Saidi alifungua mlango na kukutana uso kwa uso na Franki, na huku alikuwa anacheka sana na mkononi alikuwa ameshika chupa ya pombe pia.
Jamaa vipi, mbona mapema sana nyumbani kwa watu? Saidi alikuwa anamuuliza vile Frank. Vipi Godi yuko hapa? Frank aliuliza vile swali. Godi? Saidi na yeye ikambidi aulize swali kwa mshangao. Ya. Polisi wanadai kwamba jamaa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha jana usiku. Lakini mbona jana tuliachana naye wakati ananunua maua pale akisema kwamba anataka kwenda kukutana na mpenzi wake Kuroli? Saidi alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama huyu askari ambaye alikuwa amesimama pembeni ya Frank. Wakati wanaendelea tu kuulizana maswali, Saidi alichungulia nje zaidi na kukutana na gari la polisi sambamba na baadhi ya polisi ambao hawa walikuwa wamekaa tu wakiwasubiria wao. Na hata mimi hivyo ndivyo ninavyokumbuka pia, Frank alikazia vile. Sasa atakuwa amekwenda wapi kama sio kwa Kuroli mpenzi wake? Saidi aliuliza vile swali. Hata Kuroli anasema kwamba hajaonana naye kwa siku ya jana. Frank alizungumza vile na huku alikuwa anashusha pumzi ndefu kuonyesha kwamba alikuwa amechoka hata yeye. Hey, yani kumbe limekuwa ni tatizo kubwa kama hivi. Sasa atakuwa amekwenda wapi huyo bwege na wakati watu tunamdai bwana? Saidi alizungumza vile na huku alikuwa anachukua viatu vyake na kuvitinga na kisha alitoka na chupa yake ya pombe. Samahani kijana, hivyo naweza kuiacha kwa sasa hiyo pombe ndani? Askari alimsemesha vile Saidi ambaye huyu alikuwa mwembamba wa mwili. Unamaanisha kitu gani afande? Saidi aliuliza pale kwa mshangao na kusita kufunga mlango. Namaanisha hiyo chupa ya pombe unaweza ukaiacha kwa sasa ndani mpaka utakaporejea? Askari alizungumza pale na huku alikuwa anamuonyesha chupa ambayo alikuwa ameshika mkononi. Oh, basi sawa, haina shida afande. Alizungumza pale Saidi na huku alikuwa anarudi ndani na kuweka, na kisha alitoka tena nje. Waliondoka wote watatu mpaka kwenye gari na kisha waliondoka zao wote kwenda kule ambako wao walikuwa naamini kwamba lazima Godi atakuwepo huko. Akina Frenki walikuwa naamini hivyo kwa sababu ni rafiki yao na machimbo mengi ya kwake walikuwa wanayajua. Hao mabwana wao ndio wale wale, yani walevi na wavutaji sigara, sambamba na kucheza kamari kwa sana. Walikuwa wametekwa na hivyo vitu, na ndio maana muda mwingi walikuwa wako pamoja kwenye baa na kwenye vijio vya kamari pia. Heka heka za kumtafuta Bwana Godi zilikuwa zinazidi kupamba moto zaidi. Hali ya kuwa Bwana Godi mwenyewe tunajua kwamba yuko dunia nyingine kabisa kwenye ardhi yenye laana. Unafikiri kwamba polisi watafanikiwa kwenye hilo swala la kumpata Bwana Godi kwa mwenendo kama huu? Na kila mtu wetu anajua kabisa kwamba Godi amechukuliwa kibazingara na kile kitabu na kwenda kutupwa huko Gondwaland. Swali ni je, atarejea vipi kwenye hii dunia yetu ya kawaida? Sote hatujui. Cha msingi ni kutulia tu ili kusudi tuendelee kufuatilia episode zote kwa kina, na mwisho wa siku tutajua ni kitu gani ambacho kimetokea. Tukielekea sasa huko Gondwaland katika ardhi iliyolaaniwa, huko bwana mambo bado yalikuwa ni magumu kwelikweli kwa upande wake na Amani pamoja na Ino, kwa sababu ndio walikuwa wanaingizwa kwenye himaya ya Black Woman, himaya kubwa iliyojijenga kisawasawa, na hiyo yote ilikuwa ni mara baada ya kupokonya ardhi mikononi mwa himaya ya Gondwaland. Waliimarika kiuchumi sana hawa wanawake kwa sababu ya kumiliki bwawa la maji, na walikuwa wanalilinda kwa ulinzi mkali kweli kweli, kwa sababu ndio kilikuwa ni kitega uchumi kikubwa ambacho kilikuwa kinawaingizia pesa nyingi kwa wakati huo. Black Woman walikuwa wamejipanga kweli kweli, kwa sababu walikuwa hawataki utani kwenye suala la biashara, na walikuwa wanaweza kujilinda kwa sababu walikuwa na silaha ambazo wengine walikuwa wazimudu na hawawezi kabisa kushindana nazo. Akina Amani pamoja na Ina waliingizwa hadi ndani ya ngome, na ilikuwa ni ngome ambayo ilikuwa imejengwa madhubuti kabisa kwa ajili ya kujilinda dhidi ya maadui, na maadui wakubwa ambao walikuwa wanawaogopa hawa akina mama walikuwa ni vile viumbe ambavyo walikuwa nakula watu. Ni viumbe hatari kweli kweli ambao walikuwa na uwezo wa kujikinga dhidi ya risasi, na mpaka kiumbe aje kufa basi zilikuwa zinahitajika zile risasi nzito kabisa, na ndio viumbe ambao walikuwa na wasumbua hata wale wagonjwa kwenye himaya yao. Kwa bahati nzuri huwa hawapatikani kwa muda wote, bali walikuwa na msimu wao tu, na kila msimu unapokaribia basi makabila mengi ya huko walikuwa wanaanza kujiandaa kwa ajili ya huo uvamizi. Tumekwisha hapa Amani.
Ino alizungumza vile na huku alikuwa anatazama kila kona katika ngome ile. Hatukuwa na jeshi lakini zaidi ya kukubali tu, Amani alijibu vile na huku alikuwa anamtazama mwenzake Ino. Sasa Amani, unafikiri kwamba tutampata kweli yule mpuuzi? Kwa nini tushindwe kumpata? Amani alimuuliza vile swali Ino wakiwa wamesimamishwa mbele ya uwanja mkubwa wa hukumu. Walisogezwa mbele ya kiti kikubwa ambacho kilikuwa kimewekwa juu ya kibaraza kimoja ambacho hiki kilikuwa kiko juu kabisa na kupigishwa magoti, na kisha taratibu Imelda alijongea na kwenda kukaa juu ya kile kiti na huku alikuwa na tabasamu. Sasa mnaweza kutuambia ni wapi huyo mpunzi mwenzenu anakopatikana? Imelda aliuliza pale swali na huku alikuwa anakaa kwa madaha kwenye kiti chake cha enzi. Kusema kweli kabisa uhakika wa wapi alipo hatuna, lakini uhakika wa kwamba huko ndiko aliko tunao. Amani alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli, na macho yake yalikuwa usoni kwa Imelda. Yaani kumbe bado na majibu yako ya siasa kama mwanzo, siwe? Nafikiri hata wewe unafahamu tabia ya kile kitabu ni ipi. Na kama sio kile kitabu kilichotuleta huku, unadhani sisi tungefika vipi huko tena kwa mara nyingine tena? Amani aliuliza pale swali kwa msisitizo. Imelda kwanza alitulia na kutafakari yale maneno ya Amani na kumtazama tena usoni, na kisha alitabasamu kidogo na kuanza kuamini kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Umezungumza kitu cha msingi sana, Imelda alizungumza vile na huku alikuwa na amuru wafunguliwe. Walinzi wengine walikwenda kuwafungua kamba za mikononi na kuwasimamisha, na huku alikuwa bado wako chini ya ulinzi mkali vile vile, kwa sababu bado walikuwa hawajaamini kwa 100%. Kilichokuwa kinawaponza akina Amani ni kwamba mara ya kwanza waliofanyia ujanja akina Imelda na kukimbia na kile kitabu, na aliyemshawishi mwenzake alikuwa ni Ino kwa tamaa yake ya kwamba wakirejea duniani watakwenda kukiuza kile kitabu kwa pesa nyingi na kisha kuishi maisha mazuri. Lakini cha ajabu ni kwamba walichokwenda kukutana nacho ilikuwa ni kwamba kitabu kile kilipotea, kilikwenda kuhifadhiwa kwenye makumbusho ya serikali, na huku wao walikuwa nakamatwa na kupelekwa jela kwa miaka kadhaa, na baadaye walipofanikiwa kutoroka tena gerezani wakarejea tena uraiani na kuanza kusuka mipango ya kwenda kuiba tena kile kitabu. Ni kweli kabisa walifanikiwa kukiiba, lakini kwa ujinga wao wakajikuta walikuwa wanachezea kamari na kuliwa na Bwana Godi, na mwisho wa siku wakajikuta wote wako huko kwenye nchi yenye laana. Kitabu hicho akina Imelda walikuwa nakihitaji kwa sababu ya kurejea duniani, maana hata wao walijikuta wako huku bila kujua ni kwa nini walikuja kwenye hiyo ardhi. Na wakati wanakuja walikuwa wako wote na akina Amani pamoja na Ino, lakini kutokana na tamaa zao wakajikuta walikuwa na wasaliti wenzao na kukimbia nacho kitabu na kurejea nacho duniani. Hakuna njia nyingine ya kurejea duniani zaidi ya kupitia hicho kitabu tu, na ndicho kitabu ambacho anacho mzee mzima Godi. Na kwa bahati mbaya ni kwamba hata yeye Bwana Godi hajui thamani ya hicho kitabu, licha ya kuelezwa vyema kabisa na kina Amani, na hata matumizi yake hayajui kabisa ni matumizi gani. Wakina Amani ndio waliowaponza wanaume wenzao ambao walikuwa wanaishi pamoja na hao wanawake kwenye hili eneo, kwa sababu wanawake walikuwa wako wengi kuliko wanaume. Na walipoona tu kwamba kina Godi pamoja na Ino walikuwa wamewasaliti na kukimbilia duniani pamoja na kitabu, haraka haraka akina Imelda waliwageuka wanaume wote na kisha kuwaweka kizuizini na kukamata uongozi wa hiyo himaya yote. Wanaume wote walifungwa kwenye magereza yaliyokuwa yanapatikana chini ya ardhi, na kazi yao kubwa huko ilikuwa ni kufanya kazi ya uzalishaji na kwenda kulima shambani na kufanya mapenzi na wanawake maalum waliowekwa kwa ajili ya kuzaa na kuendeleza jeshi la wanawake hawa ambalo lilikuwa linaita Black Woman. Akizaliwa mtoto wa kike basi furaha kwao, kwa sababu atamtunza na akija kukua huwa wanamfundisha mafunzo ya kijeshi, anapewa silaha na kisha kujumuisha kwenye jeshi la Black Woman. Lakini kama itatokea amezaliwa mtoto wa kiume, basi huyu ataendelea kuwa mtumwa tu na mfungwa, na akikuwa basi na yeye atakwenda kuwa mzalishaji wa chakula na mbegu za watoto wajao kwa ajili ya himaya hii. Hawa ndio Black Woman bwana. Wengine watakuwa ni feki ama wakupakwa rangi tu. Makosa yake na Amani yakawafanya wengine wahukumiwa adhabu za milele. Mtakwenda kukaa gerezani mpaka pale dalili ya kupatikana hicho kitabu itakapoonekana. Imelda alizungumza pale na huku alikuwa anawatazama akina Amani. Haraka haraka walinzi waliwasogelea akina Amani na kisha kuwachukua mzobe mzobe kuwapeleka gerezani, Na huku Amani alikuwa anazidi kumsihi Imelda asifanye hivyo kwa sababu atakuwa anakosea, maana yeye anaweza kwenda kumtafuta Godi na kumleta mikononi mwake. Lakini Imelda hakutaka hata kusikia hizo kelele za Amani na Ino, kwa sababu aliona kwamba ni watu waliojawa tu na tamaa pamoja na usaliti. Kwa hivyo hakuona haja ya kuwapatia nafasi nyingine. Wanaume walikwenda kuingizwa chini ya handaki ambako ndiko kwenye hilo gereza la hiyo himaya, na kulikuwa kuna giza nene kweli kweli ukiingia kwa mara ya kwanza. Lakini ghafla taa zikaanza kuwaka kwenye pembezo za kuta za hilo gereza huko chini. Hali hiyo ilimshtua kweli kweli Amani na Ino, kwa sababu mwanzo hawajawahi kabisa kuona kitu kama hicho huko chini. Walikuwa wamezoea kuona hizo taa za umeme huko duniani tu, lakini leo hii wamerudi kwenye hiyo ngome, wamekutana na umeme ulikuwa unawaka huko chini ya handaki. Walibaki walikuwa na shangaa tu zile taa zikiwa zinawaka kwenye kuta za gereza na kuona vyumba vingi vilikuwa vimefungwa na ndani yake kulikuwa kuna wanaume wawili walikuwa wamekaa wakiwashangaa. Cha ajabu, hawa wafungwa wa hili gereza walikuwa wana afya nzuri kabisa na walikuwa wanahudumiwa vizuri kwa chakula pamoja na vinywaji, na yote ni kwa sababu ya kutumika kwenye uzalishaji na ufanyaji mapenzi kwa ajili ya kuendeleza kizazi. Katika vyumba vingine pia waliweza kukuta kuna mwanaume mmoja alikuwa anaendelea tu kufanya mapenzi na mwanamke, na huku alikuwa anarusha roho na kutoa miguno ya kimahaba na kuwafanya sasa akina Amani wabaki walikuwa na shangaa tu. Watu walikuwa hawana aibu kabisa huko, na endapo umeletewa mwanamke ufanye naye mapenzi kwa ajili ya kuzalisha, halafu ukaanza kuzingua sijui kukataa, basi risasi za kichwa tu ndio zitakuhusu. Na muda huo wakati unafanya mapenzi mlangoni kunakuwa na walinzi wawili wakishuhudia mzigo unavyopigwa, na ole wako upige shoki nyonge. Jua hilo unalo na utajuta. Ama kwamba ujifanye na mjanja umwage nje. Mzee, nakueleza tu mapema kwamba usije kusema kwamba sikukwambia. Jua cha moto utakipata, na kama sio uhai wako kuishia hapo, basi utajutia katika maisha yako yote. Yaani watu walikuwa wametumwa kuzaa halafu unamwaga nje. Utapigwa kama ngoma ama dufu la madrasa na utoe milio yote ya ajabu. Unataka kuleta mchezo hapa na wakati tunataka mbegu za watoto wa kike. Na sasa wewe jifanye kila siku na mwaga mbegu alafu wanawake unawapatia mimba wao wanazaa watoto wa kiume. Jiandae kabisa na kwambia, kama sio kwenda kulima mashambani mwaka mzima, basi itakuwa ni kufa kabisa, maana hauna faida kabisa kwao. Twende mbele huko. Jida alizungumza vile na huku alikuwa na wasukuma akina Amani pamoja na Ino ambao hawa walikuwa na shangaa kweli kweli kumwona mwenzao alikuwa anakula tunda hadharani kabisa. Walitembea mpaka kwenye chumba chao na kisha wao waliingizwa humo, na kisha Jida alifunga mlango na kuondoka zake akiwaacha Ino pamoja na Amani. Walikuwa na shangaa tu na kutazama na kama vile walikuwa wamekosa nauli ya kuwarudisha majumbani kwao. Walitulia kwa muda na kisha kusikilizia miguno tu ya mapenzi ambayo hii ilikuwa inatoka kila kona katika hilo gereza. Hiyo ilikuwa inadhihirisha kwamba humo ndani ilikuwa ni kazi tu, hakuna mambo mengi ya kuzungumza. Hapo ndipo sasa na mimi napomkumbuka Bwana Amani Kigoe kwamba sijui angefurahia kiasi gani mara baada ya kukamatwa na kupelekwa kwenye hilo gereza. Aisee, huu ni upuuzi sasa huu. Ino alizungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anasema na kushika kichwa chake. Tuliza kwanza kichwa ndugu yangu. Amani alizungumza vile kumtuliza mwenzake, na huku alikuwa anaonekana kuwa na matumaini mengi kichwani mwake. Unatuliza vipi akili kwenye eneo kama hili Amani? Ino aliuliza vile swali kwa ukali. Nisikilize mimi, nakwambia kabisa kwamba hatuwezi kufeli hapa. Kivipi unasema hivyo Amani? Ino aliuliza vile swali, na huku alikuwa anakaa chini na macho yake yalikuwa kule kwa Amani. Tutakipata kitabu sisi hata kabla wao hawajakipata. Hivyo naota Amani ama namna gani? Shida yako moja tu kwamba hutaki kuniamini mimi ndugu yangu Ino. Kitabu tutakipata sisi kabla yao. Unajua mimi sikuelewa kabisa Amani kusema kweli. Tunakipata vipi sasa kitabu na wakati tupo ndani ya gereza muda huu? Tunamtafuta vipi yule mpuzi mwenye kitabu wakati tumekamatwa hapa? Ino alikuwa anauliza vile swali na uso wake ulikuwa unaonekana kabisa kwamba alikuwa anahitaji kujua. Mbona atapatikana kirahisi tu huyo mjinga? Amani alizungumza vile na huku alikuwa na imani kubwa. Yaani mimi naona kabisa kwamba unaota ndoto wewe. Ino alizungumza vile na huku alikuwa anakaa chini.
Nisikilize sasa na kueleze. Alizungumza pale Amani, na huku alikuwa anakaa vizuri pembeni ya Ino, na kisha aliendelea kuzungumza. Tunatakiwa kulitumia hili jeshi la Imelda kumtafuta Godi, na kwa kupitia hili jeshi na kuhakikisha kabisa kwamba atapatikana Godi kiurahisi kabisa, na uzuri ni kwamba wao hawamjui kabisa Godi yuko vipi zaidi yetu sisi. Amani alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama Bwana Ino usoni. Ni kama unazungumza kitu chenye mantiki vile, sio kama ni kitu chenye mantiki kweli kweli hicho. Sawa. Kwa sasa tunawashawishi vipi sisi kuongozana nao kwenda kumtafuta Godi? Hilo swala sasa niachie mimi Bwana Ino. Alizungumza vile tu Amani, na kisha mwanaume alikaa vizuri na kujilaza kwenye kitanda maalum ambacho hiki kilikuwepo humo ndani, na huko Ino alikuwa anamtazama kwa makini. Wakati huko akina Amani wamewekwa chini ya ulinzi na uangalizi mkubwa, huku nako kwa mzee mzima Godi alikuwa ametulia tu pale pale nje, na walikuwa na usiku mkubwa sana, na wakati huo kulikuwa kumetulia tu. Walionekana baadhi ya walinzi walikuwa wanazunguka zunguka kwenye hilo eneo kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa ngome yao, na wengine walikuwa wanaonekana sasa walikuwa wanafungua begi lake na kutoa baadhi ya vitu na kuanza kuvishangaa shangaa tu. Walikuwa wanashangaa kweli kweli zile chupa za pombe na zile pakti za sigara ambazo walikuwa wamekutana nazo ndani ya hilo begi. Waliendelea tu kulifungua na kisha kutoa vitu vingi, na mwisho wa siku akabahatika kukiona kitabu ambacho hiki kilikuwa kimeandikwa ndani ya ardhi yenye laana. Walianza kushangaa tu kitabu kile. Hawakujua kabisa kitabu hicho kilikuwa na maana gani zaidi ya kukishangaa tu kwa muda mrefu na kisha kutupia pembeni. Na huku alikuwa anaendelea tu kutazama zile chupa za pombe, na walichokuwa wanashindwa wao ilikuwa ni kuzifungua tu, kwa sababu zilikuwa zimefungwa kwa vizibo na nyingine zilikuwa zimefungwa kwa sildi ngumu. Mara baada ya muda mrefu sasa kuhangaika navyo, waliamua kuvirudisha kwenye begi, lakini kitabu walikuwa wamekisahau pale pale. Na ile wananyanyuka tu kuondoka, alionekana mlinzi mkuu alikuwa anawasili kwenye eneo hilo, na kisha alichukua kile kitabu, na huku alikuwa anashangaa shangaa tu. Chongi alichukua kile kitabu na kisha kuondoka nacho, lakini alionekana kabisa kama alikuwa na mashaka nacho. Alikwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake na kukaa nacho mezani kitabu kile, na huku alikuwa anajiuliza alishawahi kukiona wapi kitabu kama hicho, lakini bado mawazo yake alishindwa kabisa kumkumbusha. Mbona umewahi kurudi leo, kulikoni tena? Alisikika mke wake Bwana Chongi alikuwa anamuuliza vile mumewe kwa lugha ya kwao. Sijisikii vizuri tu leo, ndio maana nimewahi kurejea. Bado nawaza juu ya kwenda kupigana vita na Black Woman au? Mke wake alikuwa anamuuliza vile tu Bwana Chongi, na huku alikuwa anampetepete kwenye mabega. Hapana, si wazi hivyo, kwa sababu mfalme amekubali kwenda kufanya nao mazungumzo kabla ya kuamua vita. Ni jambo jema, lakini pia na habari nzuri sana kwa mustakabali wa jamii yetu. Ya, hata mimi nafikiria hivyo pia. Lakini sasa Chongi alikuwa anazungumza vile, lakini alisita. Alikuwa na kinyanyua kile kitabu ambacho alikuwa amekiweka mezani. Mke wake alikiona na kisha kubaki alikuwa anashangaa tu kitabu hicho, maana hata yeye alikuwa ameshawahi kukiona hapo zamani. Umekitoa wapi hiki kitabu Chongi? Mwanamke aliuliza pale, na huku alikuwa na kitoa mikononi mwake kitabu kile. Shh, shh. Tulia basi mke wangu. Chongi alikuwa anamtuliza pale mkewe. Unajua hiki kitabu kinatafutwa sana na Black Woman wale. Hehe, ndio umenikumbusha sasa na mimi. Ni hatari sana mume wangu endapo kama wakijua hiki kitabu kipo hapa kwenye maya yetu sisi. Mke wake alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anakirejesha kile kitabu mezani, na macho yake yalikuwa kwa mumewe Bwana Chongi. Lakini mimi kuna jambo ambalo nalifikiria hapa. Jambo gani hilo? Usije kuwa unawaza kile ambacho nakiwaza mimi. Kwani unawaza kitu gani kuhusu kitabu? Chongi alimuuliza vile mkewe. Nadhani kwamba ndio silaha pekee tulionayo kwa sasa ili kusudi kuwashawishi wale wanawake watuachie bwawa letu la maji na kumaliza tatizo la ukame. Mwanamke huyu alizungumza vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti karibia na mumewe. Ni kweli kabisa mke wangu, umezungumza vizuri.
Lakini sasa mume wangu, hakikisha kwamba hakuna ambaye anajua kama kitabu unacho wewe. Kwa nini unasema hivyo? Chongi alimuuliza vile mke wake kwa mshangao, kwa sababu alikuwa anaonekana kabisa kwamba haelewi ni kwa nini mke wake alikuwa amezungumza vile. Nitakwambia ni kwa sababu gani. Wakati huko kwa mzee mzima Godi mambo yakiwa yanazidi kupamba moto na kumchachia kama hivi, huku upande wa pili kwa wale akina mama Black Woman nao walikuwa wanazidi kutaka kujitanua ili kuzidi kushika eneo kubwa zaidi. Lakini hapo hapo sasa vichwani mwao walikuwa na waza jinsi gani ya kumpata huyu jamaa ambaye huyu walikuwa wameambiwa kwamba ndio ana kitabu ambacho wao walikuwa wanakihitaji kwa udi na uvumba. Walikuwa wanakihitaji kitabu hicho kwa sababu ndicho kitabu pekee ambacho hiki wao wanaweza kutumia kwa ajili ya kurejea tena kwenye dunia yetu ya kawaida. Na kama wakisema wakiache, basi wao maisha yao yote yataishia kwenye hiyo dunia ya huko ambayo haijulikani kabisa ni dunia ya ngapi. Lakini hali ya mazingira na jinsi watu wa huko walivyokuwa wanaonekana ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ni dunia ya kale kabisa ambayo bado teknolojia ya leo haijaanza kabisa kuonekana. Huko hawa Black Woman walikuwa wanaonekana kwamba wako mbele kabisa, kwa sababu baadhi ya silaha ambazo walikuwa na miliki walikuwa wametoka nazo huko kwenye hii dunia. Walikuwa wanawatesa watu wa jamii nyingine ambazo bado wao walikuwa wako nyuma kabisa kwenye teknolojia. Walifanya kile ambacho walikuwa wanataka kufanya kwenye hiyo ardhi, na ndio maana waliweza kuteka hata bwawa la hao watu wa Gondwa na kumiliki wao mara baada ya kuwashinda kwenye mapambano makali. Anahitaji atafutwe mpaka apatikane huyo mwenye hicho kitabu. Imelda alikuwa anazungumza pale kwa amri, na huku alikuwa anamtazama Jida ambaye huyu alikuwa amesimama tu mbele yake. Ndiyo mkuu, nahitaji wale wapuuzi waifanye hiyo kazi na muwe na umakini sana, kwa sababu wao ndio wanaojua huyo mwenye kitabu ni nani. Hakuna shida kabisa, ewe malkia wetu, tutafanya kama vile ambavyo unatuagiza. Jida aliitikia vile na kutoka nje akimwacha Imelda alikuwa anatafakari. Naomba mniletee kwanza hapa kisu changu. Imelda aliagiza vile kisu chake, na huku alikuwa anasimama kutokea kwenye kiti chake na alielekea moja kwa moja dirishani kutazama mandhari ya hilo eneo kwa nje kwa zile nyakati za usiku. Alikuwa anaona bwawa kubwa lililokuwa limejaa maji, jinsi vile ambavyo lilikuwa linaakisi mwanga wa mwezi na kutoa hali fulani ya kupendeza machoni mwake. Taratibu aliendelea tu kuburudisha macho yake kwa kutazama lile bwawa, na huku alikuwa anakata tunda la epo ambalo hili lilikuwa katika mkono wake na kula kwa madaha kweli kweli kwa kutumia kisu kile. Walinzi wake walikuwa wametulia tu na silaha zao wakiwa wanaendelea kuimarisha ulinzi, na walikuwa wote ni watoto wa kike tu, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ni mwanamume, na walikuwa ni wasichana warembo wazuri wenye kuvutia kisawasawa. Kitabu cha thamani. Imelda alikuwa anazungumza vile, na huku alikuwa anatabasamu na kuona kabisa muda sio mrefu kitabu hicho ambacho alikuwa anakiwazia kinaweza kuwa kwenye mikono yake tena. Yaani kama kimeweza kurejea tena kwenye hii ardhi, basi hii ni ishara ya kwamba bado kinaendelea kutafuta wamiliki wake wa kweli. Imelda alikuwa anaendelea tu kujiongelesha na huku alikuwa anakula tunda lake taratibu. Wakati Imelda amesimama tu dirishani, mara ghafla aliweza kuona kama kulikuwa na ndege wakubwa walikuwa wanapaa angani na walikuwa wanakuja usawa wa dirisha lake. Haraka haraka Imelda alishtuka na kukirusha kile kisu chake nje kwenda usawa wa yule ndege mkubwa mithili ya popo na kufanikiwa kumchoma na kisu kifuani. Haraka walinzi wake walikwenda kufunga dirisha na yule ndege mkubwa alianguka nje ya dirisha, na huku alikuwa anatoa kishindo kikubwa ambacho kilifanya watu wengine wastuke kweli kweli na kuanza kupiga kelele za kuwaamsha watu na walinzi kwa ujumla. Kelele zilianza kusikika na muda ule ule taa zikaanza kuwashwa kwenye ile himaya na ving'ora vyao vikaanza kusikika katika kila kona, kiasi cha watu kukurupuka, na huku walikuwa wameshika silaha zao walikuwa wanahitaji kutoka nje kwenda kupambana na hao ndege. Kutazama angani, walionekana wale ndege wako wengi na walikuwa ni wakubwa sana, na hao ndege walikuwa wanapenda kuja kuwinda usiku kwenye hayo maeneo, kwa maana kwamba walikuwa wanakula binadamu. Wakati Imelda anashangaa tu ile hali, alionekana ndege mmoja ambaye huyu alikuwa amembeba mlinzi wake, ambaye huyu alikuwa anapiga makelele na kuishana hewani kwenye upande wa misitu. Wafunge geti kuna walinzi wote wapande juu kwenye paa la himaya.
Imelda alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anachukua silaha yake na kukimbilia mlangoni kusudi kutoka nje. Lakini kabla hata hajafika mbali alikutana na Jida ambaye huyo alikuwa anarejea ndani kwa mbio na huku alikuwa na hema kwa fujo na macho alikuwa ameyatoa. Jida, vipi tena, kitu gani kimejiri? Imelda aliuliza vile. Sasha amebebwa mkuu. Shenzi. Alizungumza vile Imelda na huku alikuwa anakimbia kwenda nje na Jida na wenzake nao pia wakawa wanakimbia kumfuata huko nje. Huko nje kulikuwa kumeshachafuka kweli kweli, kwa sababu kila mtu alikuwa anakimbia kule ambako alikuwa anaona kwamba yeye kulikuwa kuna mfaa na anapona yeye kuna unafuu wa kuokoa maisha yake. Walionekana wale ndege walikuwa wanatua katikati ya uwanja wa ile ngome, na kila ndege ambaye alikuwa anatua na akifanikiwa kupaa hewani, basi jua kwamba alikuwa ameondoka na mtu, na kelele za huyo mtu lazima zisikike kuashiria kwamba alikuwa anaomba msaada. Tokeni katika uwanja tupande juu wote jamani. Imelda alikuwa anapiga kelele vile na huku alikuwa anakimbia kwenda juu ya ukuta ama juu ya paa la himaya hiyo, na wengine walikuwa wanafuata nyuma nyuma. Mkuu, mkuu, Jida alikuwa anaita vile na huku alikuwa anasimama na kugeuka upande wa pili ambako alikuwa anaonekana ndege mmoja alikuwa anatua na kuanza kubomoa sehemu ya paa ambako huko ndiko kulikuwa na jenereta ambalo hili ndilo lilikuwa linafua umeme kwenye hiyo ngome. Shit. Imelda aliishia kuzungumza vile tu na huku alikuwa anachukua mkuki kutoka kwa mlinzi wake wa karibu na kisha kuanza kukimbia kwenda kule ambako alikuwepo huyo ndege kwa hasira. Jida alipoona hivyo sasa akaamua naye kujiunga na mkuu wake kwenda alipo yule ndege. Walifanya hivyo kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwamba kama watamwacha karibu hilo eneo, basi ngome nzima itakuwa haikariki kabisa, kwa sababu umeme utakata, na kama umeme ukikata basi maji yatakuwa hayavutwi kabisa. Kutakuwa na giza kali pia na wanyama wengine wakali wataanza kuvamia katika eneo hilo. Bwana, hapa kuna mpambano kati ya hawa walinzi wa himaya hii ya Imelda pamoja na hawa ndege ambao wanachukua watu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndani ya Ardhi Yenye Laana. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye.